Nataka tuzungumze miaka mitatu ya mwamba kutoka Afrika aliyefanya makubwa na kuacha historia katika sura ya Japani. Huyu unaweza kumuita Black Samurai au Yasuke. Historia ya Black Samurai ni hadithi inayohusiana na Yasuke ambaye alikuwa ni mmoja wa wageni wachache wa Kiafrika ambao walikuwepo katika Japani ya karne ya 16. Yasuke alikuwa ni mwanajeshi wa Kiafrika kutoka eneo la Msumbiji ambaye alimfuata mtawala wa Kijapani aliyeitwa Oda Nobunaga katika miaka ya 1580. Nobunaga alivutiwa na nguvu za Yasuke na alimchukua kama mlinzi wake binafsi. Oda Nobunaga alikuwa ni kiongozi mashuhuri wa kijeshi na mkuu wa kijeshi katika Japani ya karne ya 16. Alikuwa sehemu ya kizazi cha kwanza cha daimyo ambao walitumia mbinu za kisasa za kijeshi na kisiasa kuimarisha utawala wao. Nobunaga alitambulika kwa mbinu zake za kijeshi zenye ubunifu na ukatili, na alikuwa sehemu ya mchakato wa kuunganisha Japani chini ya utawala mmoja, hatua ambayo ilikamilishwa na washirika wake Toyotomi Hideyoshi na Tokugawa Ieyasu. Kwa upande wa Yasuke, alikuwa na sura ya kipekee na rangi ya ngozi ya kina ambayo ilimtofautisha na watu wa Japani. Hivyo aliitwa Kurosuke, maana yake samurai mweusi. Alipata heshima kubwa katika jamii ya samurai, akapewa cheo cha samurai na hata alifundishwa sanaa ya kijeshi ya Kijapani. Ingawa maisha yake yanajulikana kidogo, hadithi ya Yasuke imekuwa chanzo cha hadithi nyingi na hadithi za fiksi katika miaka iliyofuata. Kuna riwaya, filamu na hata michezo ya video inayotokana na hadithi ya Yasuke, ikionyesha umuhimu wake katika historia ya Japani na jinsi alivyovutia kwa kuvunja mipaka ya kitamaduni na rangi ya ngozi. Unaweza kujiuliza, samurai ni nini? Au samurai alikuwa ni nani? Majukumu yake ni yapi katika jeshi la Japani? Samurai walikuwa daraja la kijeshi la Kijapani katika kipindi cha karne ya 12 hadi karne ya 19. Walikuwa wapiganaji waliojulikana kwa ujuzi wao wa mapigano, maadili yao ya kijeshi na kanuni ya Bushido ambayo iliongoza maisha yao kwa uaminifu, heshima na nidhamu. Walihudumu kama wapiganaji waandamizi, walinzi wa mji na walinzi wa watawala wa kikanda. Wakati mwingine walikuwa na jukumu la kudumisha utaratibu na amani ndani ya jamii. Baadhi yao walisifika kama wahudumu waaminifu kwa mabwana wao. Wakati mwingine walikuwa wanajitegemea na kuishi kulingana na kanuni zao binafsi. Hatimaye mabadiliko ya kisiasa na kijamii kwenye karne ya 19 yalisababisha kufutwa kwa daraja la samurai nchini Japani. Yapo mengi ambayo Yasuke ameyafanya na historia bado inazungumza. Mojawapo ni pamoja na kufika kwenye kipindi cha utawala wa Oda Nobunaga, ambapo alivutia sana kwa sababu ya urefu wake na rangi yake ya ngozi. Nobunaga alivutiwa sana na ujasiri na uwezo wa Yasuke, akampa cheo cha samurai, jambo ambalo lilikuwa nadra kwa mtu wa kigeni kwenye kipindi hicho. Yasuke alishiriki katika mapigano mengi na alikuwa mmoja wa wanajeshi wakubwa wa Nobunaga. Kufikia sasa, hadithi ya Yasuke imekuwa sehemu ya hadithi na utamaduni wa Kijapani. Yasuke ni miongoni mwa wale ambao majina yao yamebainika. Yeye ndiye Mwafrika wa kwanza kuonekana katika rekodi za kihistoria za Kijapani, lakini kipindi chake cha kuishi Japani kilikuwa kifupi sana, takribani miaka mitatu, kuanzia tarehe 17 Agosti mwaka 1579 hadi Juni 21 mwaka 1582. Hivyo Yasuke alihudumu kwa muda wa miaka mitatu kwenye ardhi ya Japani akiwa kama mwanajeshi na alifariki mnamo Juni 21 mwaka 1582. Kifo cha Yasuke kimebaki kuwa moja ya siri nyingi za historia kwa sababu hakuna ushahidi wa kutosha kwa kile ambacho kimesababisha kifo chake.